Info Channel. Subscribe now.
Na hatima ya mwanadamu, unayebaki unajifunza nini?
Tunajifunza kwamba safari yetu inakaribia, kwamba kuna majukumu, kwamba dunia ni sehemu ya muda tu, kwamba vilivyopo vyote katika dunia ni mapito, lakini kuna kesho yetu. Na kesho yetu, ili kesho yako iwe nzuri, lazima ujue kwamba umeiachaje. Uwekezaji wenye tija ndio tumeuona hapa, kwa sababu mimi nikiangalia sura za watu katika shairi langu niliwaambia tusilie, kwa sababu jukumu walilotaka kufanya amelikamilisha, na kitendo cha kwamba tumewapa nguvu na tumewapa faraja familia yake, mimi kwangu nimefurahi sana.
Mara nyingi BASATA imekuwa haina picha nzuri kwa wasanii, lakini kumbe kuna mazuri haya ambayo leo hii yanasemwa hii. Kwa nini kila kukosekana nafasi ya wazi pengine mtu anapokuwepo moja kwa moja kabla hajaondoka?
Hiyo ni changamoto na imekuwa ni desturi kwamba ndio maana ikaitwa wasifu wa. Unajua hatuwezi kuelezea wasifu wa mtu. Hatuna platform ya kukaa jamani njooni hapa niwaelezee wasifu wa mtu fulani ambaye yuko hai. Kwa hiyo wasifu mara nyingi unakuwepo baada ya mtu kuondoka, kwa sababu inawakusanyisha watu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inawezekana bwana, naomba leo tukutane Karimjee, nataka nikaelezee wasifu wangu, haiwezekani. Kwa hiyo tunasema kwamba ili wasifu wako uwe mzuri ni lazima uache, lazima utengeneze kitu cha kuja kusimuliwa. Mwisho wa siku atasema alizaliwa, akaishi, akafa. Hauna historia, hauna wasifu wote. Kwa hiyo ukipata wasifu kwenye kusanyiko la watu na wakasikiliza, basi wewe umefanya kitu cha maana sana kwenye dunia. Yeah.
Mna mashaka pengine BASATA itayumba yumba kuondoka kwa mmoja kati ya muhimili mkubwa?
Mashaka siwezi kuwa nayo kwa sababu hizi ni taasisi na mtendaji huyu ni tumepewa mamlaka ili tuone, akasema huyu anawafaa. Kwa hiyo bado taasisi ile ile itaenda kutupatia mtu mwingine ambaye kama walivyotupatia huyu na watatupatia huyu mwingine kutuona anafaa. Kwa hiyo siwezi kuingilia mamlaka nikasema, lakini pengo lake haliwezi kuzibika kwa sababu alikuwa ni mtu wa kipekee na ni mtu wa tofauti kama watu wengine ambavyo wamemuelezea.
Jomba, pole sana.
Nashukuru sana, pole na wewe pia mjomba.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.